Sawa. Vile vile Simba pia tunahitaji tupate striker ambaye anatumia mguu wa kushoto, sawa, wa kucheza pale juu, aidha acheze namba 9 au acheze namba 10. Lakini tunahitaji striker ambaye hawezi kugusa mipira mara mbili au mara tatu.
Kamba.
Yaani amegusa mpira mara ya kwanza, ina maana ameureceive. Mara ya pili ametumia nguvu zake kufanya nini? Kupush mpira katika kamba, sawa. Tunahitaji striker wa hivyo. Sasa striker wa hivyo ni kihaso sasa hivi nikiangalia. Tukae chini, si watu wa Simba. Wale jamaa kule wana striker mzuri, tuwe wa kweli. Wale ndugu zetu kule, sawa, Ramba Ramba.
Azam.
Wana striker mzuri, ni striker kijana, sawa.
Prince Dube yule.
Mnamtaka Dube?
Yaani imani yangu toka juzi.
Umeona wanaanza kutia zengwe.
Unasikia?
Hizo
Toka juzi popote ulipo Dube, kama unasikia Kiswahili, sawa, amini tunakuhitaji kwa staili yoyote.
mimi nikwambia katika kitu ambacho Azamu hawawazi kabisa ni kuruhusu huyo mtu aondoke.
Iko samani
Wamesema yani wao kwa gharama yoyote Prince Dube hawezi kutoka pale.
Wewe zile 20 tunazotaka kuwekeza
Hawezi.
Devi, Devi,
tunazitia kwa mtu mmoja pale.
Atoki pale.
pesa ambayo tunataka tuende tukanunue Ferrari, sawa. Tutamuita Bakhresa, tukae chini, wewe ni mwanachama wa Simba, nini Bakhresa? Tukae chini katika Simba inapozidi kuendelea, sawa.
Goza.
Hata nani TV ya Azam inaonyesha ile, sawa. Pia tunakuwa tunafanya improvement nzuri katika TV ya Azam, sawa. Endapo Simba wangefika hata finali, sababu Azam inaonyesha
Goza, mimi
Kwa hiyo anamtaka Dube.
mashindano haya, sawa.
nakwambia hivi, Simba inapotaka mchezaji kutoka Mtibwa, inapotaka mchezaji kutoka Azam, labda tustake wenyewe. Lakini kama kwetu tunamtaka, anakuja Simba. Kama kwetu tunamtaka.
Kwa hiyo Dube mnaona anafaa kucheza.
Mimi nakutajia kabisa.
Goza iko hivi, sawa.
Mchezaji kutoka Mtibwa, kutoka Azam, labda tusimtake.
Dube kama hana injury ya aina yoyote, Dube anatufaa kabisa sisi kwenda naye katika nchi yetu ya ahadi.
Walimtaka ya.